Tusaidiaje tupate jibu letu leo hapa hapa, na ikiwezekana mimi naweza kujisacrifice sababu ya wafanyabiashara wa ndani, nikakutembeza meza ya kwanza mpaka ya mwisho, nikikwambia kwamba wamama ni wana vizimba ndani. Ninao uwezo huo, kuanzia meza ya kwanza mpaka ya mwisho. Mkuu, ukiangalia hakuna gari zinazopishana hapa. Mkuu, ukiangalia hatuna parking hata moja ya biashara. Hatuna parking hata moja. Tunalia kwa uchungu. Tunalia, tuna mahali pa kwenda, hatuna mahali pa kukupata leo mkurugenzi. Tumekuona kama vile ni lulu ya soko kuja hapa. Tunaomba mkuu utusaidie, tuko chini ya miguu yako.
Mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwamba watu wa Arusha wanapenda kushirikiana na serikali, wanapenda kufanya usafi kwa sababu lengo na madhumuni kila mtu awe na afya njema. Tukikosa usafi hatuwezi kufika kazini. Yaani usafi ni mtaji mkubwa kwa wananchi wote. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kuna baadhi ya watu ambao wamepanga barabarani. Nipo kazini, nitapanga vizuri waepushe barabara ili kila mtu apite, kila mtu afanye kazi kwa amani. Kuna watu ambao wameweka mameza mabovu. Yaani kama una mtaji, chanzo cha uchafu wa meza tayari ni uchafu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru sana kuamua kuja na timu yako ya Jogging Club katika kufanya usafi katika soko letu kuu la jiji la Arusha. Binafsi nikushukuru, nimshukuru na mkurugenzi, lakini niwaombe wakazi wa jiji la Arusha, usafi ni tabia yetu, unaanza na mimi.
Magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yanayotokana na uchafu kama kipindupindu, tunayaepuka kwa kufanya usafi. Usafi huu uwe ni jadi yetu, usiishie kwenye kampeni kama hizi. Kila mmoja achukue hatua kubwa zaidi katika kujikinga na maradhi mbalimbali, ikiwemo haya yanayoibukia sasa yanayosumbua ulimwengu kama COVID-19. Serikali yetu imetoa maelekezo. Moja ya sehemu ya maelekezo hayo ni usafi. Sisi kama sekta ya afya jiji la Arusha tupo tayari kuhakikisha kwamba tunatoa huduma, lakini pia ni za afya, tiba na kinga, na tunapenda sana kinga ili kusudi tusipate wagonjwa wengi.
Tukiwa wachafu hakuna atakayesogea, lakini hatutapata pia wateja wengi. Kwa jukumu la usafi tunataka liwe la kila mmoja mwenye eneo lake. Kama unafanya usafi kwenye eneo lako, wewe utakuwa rafiki yetu mkubwa. Maisha na usalama wa watu wa Arusha hauwezi ukaachwa mikononi mwa mtu mwenye nia ovu ya kusema kwamba labda mimi ni machinga au mimi ni mfanyabiashara, anaacha uchafu. Ni jukumu letu wote kuhakikisha kwamba usafi upo. Kila ambacho nimekisisitiza kwa wafanyabiashara wote ambao tunafanya biashara eneo hili, tunaomba tuheshimiane. Sisi tunawaheshimu sana, tushirikiane. Kuna jambo njoni tuongee, kuna jambo la kutushauri njoni tufanye hivi na hivi.
Kwa hiyo nitoe rai, tunaomba mzingatie usafi, na tutaweka sheria kali kidogo kwenye maeneo ya masoko kwa wale wote ambao watakuwa wanatupa takataka. Kama kuna chombo cha kuwekea takataka, jaza humo. Kuna miji nchi hii ukienda ni misafi, nenda Moshi tu hapo, huwezi kuta mambo yaliyopo hapa Arusha. Sasa tunataka tujenge hadhi ya jiji letu la Arusha. Lakini tumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa jiji la Arusha. Tulipomwambia tuna usafi, vifaa vyote yeye ametupa bure kabisa. Tunahitaji jiji liwe safi, hasa maeneo ya masokoni. Humu ndio tunauziwa chakula chetu. Mazingira yasipokuwa masafi, maana yake tutaleta mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Lazima tuzingatie usafi. Sasa ni wahoji, wangapi hapa mnaahidi mtafanya usafi? Punga mkono namna hii. Ambao kwa hiari yenu mnasema mtafanya usafi. Kwa sababu uchafu ukiendelea, niwaambie, tutachukua hatua kali kidogo ambazo sisi hatupendi tugombane na wananchi. Tunatamani wananchi wafanye biashara kwa uhuru mkubwa sana, lakini tuzingatie nini? Usafi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie. Ukiona mtu anadondosha takataka makusudi, wewe mripoti. Viongozi wa usafi si wapo hapa? Mkuu wa soko, soko likiwa chafu tunaanza na wewe, maana wewe si ndo mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakuamini Wewe ni mtu smart, msisite kuweka sheria kali ndani ya soko ili soko liwe safi. Na DMO nitaomba ulizingatie hilo, lakini mkurugenzi wa jiji la Arusha, wewe kama ndo mwenye dhamana ya halmashauri, tutekeleze huu wajibu. Mnafanya vizuri, lakini ongezeni spidi zaidi. Mmeongelea hivi vibanda hapa nje, mmesema walikuwa ndani wakatoka wapi? Cha kusema kwangu mimi nitamwagiza mkurugenzi wa jiji asimamie utaratibu huu, sawa? Ashirikiane na mwenyekiti wa soko na wale wote wanaohusika. Kama mtu ana meza yake ndani, kwa nini aweke kibanda kingine nje? Kwa hiyo mkurugenzi, wewe tekeleza. Kama mtu ana kibanda arudi ndani. Huo ndio utaratibu. Huwezi ukawa na kibanda ndani ukaacha kibanda ukaja nje. Watu waliopo ndani wanashindwa kuuza biashara zao. Na katika hilo jambo niwaombe pia wale waliotoa vibanda ndani, oneni utaratibu wa kuvirudisha ndani kwa hiari yenu tu wenyewe, kwa sababu ni ustaarabu wa kawaida. Na niombe idara ya afya, kiongozi, soko liwe safi muda wote ili tusiingie kwenye migongano.